Pima kule wakaniambia kwamba watoto wangu ni premature. Sasa wakanihamishia hospitali ya huku Seliani ya Ngaramtoni. Nimekuja huku nimeingizwa leba. Sasa sikujua gharama kama ni ya kwangu mimi mwenyewe. Nilivyojifungua ndo mume wangu akafuatilia kwamba bili inakuwaje, wakamwambia bili ni ya kwetu sisi wenyewe, na bili sasa ni gharama kubwa, sisi hatuwezi kulipa.
Swala la umaskini ndani ya nchi bado linazidi kukithiri katika baadhi ya maeneo. Mara nyingi kumekuwa na matukio ya kukosa baadhi ya huduma kutoka katika vituo vingi vya afya kwa sababu kubwa ya kushindwa kumudu gharama za matibabu hayo, hali inayopelekea wahanga kulazimika kurudi kwa jamii na kuomba msaada. Mwanaidi Selemani, mkazi wa kata ya Sombetini kutoka katika jiji la Arusha, ametoa malalamiko na madai katika hospitali ya Ngaramtoni jijini Arusha. Anadai ametengwa na kituo hicho cha afya baada ya kulazimika yeye kukaa nje na watoto wake kubaki ndani ya hospitali mara baada ya kujifungua. Kadhia hii ya kuwekwa mbali na watoto wake ni kwa sababu ya kushindwa kukidhi gharama za matibabu kiasi cha shilingi 1,650,000 za Kitanzania. Aidha, changamoto ya pesa inamlazimu yeye kuwaona mapacha wake kila asubuhi wakiamka au wakitaka kunyonya tu. Akizungumza na vyombo vya habari mbali kidogo na hospitali hiyo, Mwanaidi na mumewe wameomba Watanzania wamchangie ili waweze kujinusuru katika changamoto hiyo. Uongozi wa hospitali iliombwa kuwaruhusu watoto hao waachiwe, lakini hospitali ilikataa mpaka pale watakapofanikiwa kulipa kiasi cha deni hilo kwanza. Hata hivyo, hospitali imekiri kuwepo kwa madai hayo. Naam, mtazamaji wa Maira Online YouTube Channel TV, usisahau kusubscribe na kuacha komenti yako kulingana na taarifa hii ili pia uwe wa kwanza kupata habari mara tu tunapoachia video mpya.
Nilijaribu kweli kuwafuata pale na kuwaomba, na nikapeleka mpaka kitambulisho changu cha taifa, leseni yangu ya udereva, kuwaomba kwamba wanisaidie, kwamba hata ikibidi ndio nalipa kila mwezi kiasi fulani, lakini walinikatalia, wakasema watu wengi wanaacha vitu kama hivyo, na baada ya kuacha vitu kama hivyo huwa wanaenda polisi kuchukua loss report kwamba wamepoteza vitu vyao na hawalipi madeni tena.